Kabla hatujaingia katika masala, ndugu zangu, haya ni masiku 10 matukufu. Haya ni masiku 10 matukufu, yatakiwa amali tukufu, amali bora. Na katika amali bora sana ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama na katika amali mbaya sana ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, kuna watu katika masiku haya 10 utawaona mashallah hutoa sadaka, utaona mashallah hufunga, utaona mashallah husoma sana adhkari, humswalia sana Mtume, husoma sana Qur'ani, lakini wana tatizo moja kubwa sana sana na baya sana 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 mpaka kwenye masiku 10 kama haya. Tatizo lenyewe, wakati anapotokea mmoja kushikwa na ugonjwa wa ghafla au kuwa na tatizo la ghafla, henda wakaambiwa pengine tatizo hili si la kihospitali, yatakiwa wataalamu, manake pengine ana upepo mbaya, amepata shetani, amepata jini, amerogwa. Sasa amerogwa, tufanye nini? Tumtafute mwenye kumtopoa, kumtoa hunu urogaji. Wakenda kwa wenye kutaka kumtopoa. Tatizo lilioko kwa watopoaji, yani wenye kutibu mtu alorogwa. Ndugu yangu, ukenda kwa mtu yoyote ambaye kwamba ataka akusaidie kwa aliyorogwa, kwa mgonjwa wako, akakwambia huu mgonjwa wangu amerogwa, abakie hapo hapo. La zaidi akwambie tiba yake ni kadhaa kadhaa, utaiangalia ile tiba, lakini akwambia amerogwa na alomroga si mtu wa mbali, ni katika familia yenu, ujue huyo ndo anaitwa araf, huyo ndo anaitwa kahin. Huyo ukimsikiliza na ukamwamini, Mtume swalla sallam atuambia, man ata arafan au kahinan fasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad, wewe ushakuwa kafiri. Hili twalisahau sana, hili twalisahau. Ukimsikia mtu amekwambia fulani amerogwa, sawa, dawa yake, usimuulize nani alomroga, kwa sababu wewe taka dawa. Kwa nini ukiambiwa fulani ana homa humwambii alikuwa na nini mpaka akapata homa? Alompa homa ni nani? Alompa kichwa ni nani? Alomharibu figo ni nani? Ilomfanya figo yake iharibike ni nini? Ilomfanya maini yake iharibike ni nini? Huulizi masala yote, utauliza tiba yake ni ipi. Lakini kwa nini tukiambiwa mtu amerogwa mpaka tumjue alosababisha huyu mpaka akawa awe mwendawazimu, awe hajitambui, awe hana akili, awe hapendani tena, waatane, watukiane? Nani huyo alofanya hayo? Ni mtu hapa hapa, ameolewa hapa hapa, au aishi jirani yenu, au afanya biashara na nyinyi. Ukimsikia mtu wa kuelekeza hapo, ujue huyo ndiye yule aloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yule alozungumzwa na Mwenyezi Mungu, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Huyo ni mfitinaji. Wewe umeetewa mgonjwa, lako ni kumtibu, si kuelezea alosababisha huu ugonjwa ni nani. Kwa sababu jamanini, sisi ni umma tuna Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wama hum bidharina min ahadin, hakuna anaweza kudhuru illa biidhnillah. We huamini Mungu, wamwamini fulani ndo alomfanyia mwanao mabaya. Ikiwa wewe waona fulani ndo kama si fulani huyo angekuwa namna hii, kwa kumwamini fulani, mimi nakwambia wewe ni kafiri. Yoyote atakaye kwenda kumpeleka aliyorogwa, atakaye kumpeleka aliyefanyiwa shawadha, uchawi, alofanyiwa uganga, kwa mtu yoyote akamuuliza ni nani alomroga mwanangu, ni nani alomfanyia uchawi mwanangu, ni nani alomfanyia uganga mwanangu, akamuuliza, akaelezwa, akaamini, hoyo ni kafiri. Na yule alokwambia hoyo ndiye yule alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Hoyo ni mtu mbaya, hafai kwenda kuti. Ukimwona mtu tu akwambia bwana huyu amepata sihri, sasa dawa yake ni kadhaa kadhaa kadhaa, sawa, lakini umempata sihri na sihri yenyewe haitoki mbali, yatoka pale pale nyumbani, mwambie bwana asante, mimi sitaki watu namna hiyo, sitaki watu wa kuelezea sababu ya hii sihiri kupata. Ana sihiri sawa, mtopoe tu, lakini wewe utoke, pengine ni mume, enda kamwelezee na mkewe, bwana, habari kubwa bwana, wajua mtoto wetu amerogwa, wajua ndugu yangu amerogwa, na alomroga wajua si mtu wa mbali, ni mkewe tu. Mukaamini nyi makafiri, kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nasi ya Mtume. Huna haja kufunga siku 9, huna haja kufunga Arafa, huna haja kupanga kutinda. We mwanzo piga shahada, mwanzo piga shahada. Ndugu zangu, mpaka masiku 10 haya twenda kwa waganga, twenda kutopoana, tukawaamini warongo, hawana maana, wateteshaji. Leo ni familia ngapi zimeteta kwa ajili ya urongo na ushenzi na upumbavu na ujinga za hawa wachawi wenye kula pesa za watu, kuambia watu amerogwa na mtu fulani na fulani. Ukimwona mtu yoyote yazungumzia kwamba fulani ndo alokurogea mtoto wako, fulani ndo alokufanya, hoyo hana maana, mpumbavu, mshenzi, mjinga, hafai katika dini, fatani mkubwa. Na wewe mwenye kumwamini huna imani. Fakad kafara bima unzila ala Muhammad, umekufuru, umeshakufuru kwamba mtume alikuja nayo yote ni ya urongo, utake usitake, hunu ndio kweli. Kwa hiyo tujitahidi. Ukiwa wewe umeona ikhtilafu yoyote, nenda bwana, mimi naona ikhtilafu, sijui nimerogwa, sijui nina hasadi, sijui nina uchawi, sijui nina nini. Akwambie ni uchawi, nipe tiba, lakini sitaki kujua uchawi wenyewe nani alionifanyia wala ni nani alionifanyia. Pengine ametegewa mwingine, amekupata wewe. Mimi nataka tiba tu, mimi nataka dawa. Lakini ehe, ilikuwaje? Nani ameniwekea wapi? Jamaa yako wa karibu tena yapenda sana kukaa. Mimi siko huko, siyataki haya. Muhimu yajue bwana, huyu jamaa yukutafuta siku nyingi, alikuwa amemwekea mtoto wako, lakini kwa bahati ikakupata wewe. Huu ni uchawi, khalas, umekufikia, dawa yake kadhaa, khalas, nikutibu. Kama daktari umekuja akakupima, akafungua, akakushika mato, hii ni yellow fever, hii ni dengue fever, hii ni hata kama ni urongo, hata kutibu utameza dawa. Nilikuwa nimeambiwa tena bwana, he, ilikuwa pressure yangu iko mbali, stage mbali. Huulizi ilisababishwa na nini, ni nani alioniroga nikapata pressure. Ha? Kwa nini mambo mengine mpaka tutake kujua ilikuwaje, nani, na tuamini warongo hawa, mafatani kama hawa wenye kufitinisha? Mwenyezi Mungu atuepushe shari lao. Lakini wameharibu jamii nyingi, wametetesha famili nyingi, wamegombanisha famili nyingi, wamekusanisha watu wengi, wametanganisha watu. Mwenyezi Mungu atatukifia shari lao, na kila mwenye kusababisha watu kugombana, Mola tukuatia wewe watu kama hawa. Hii ndio nukta yangu muhimu, haswa masiku 10 haya. Yule ambaye kwamba alijiona ameingia katika mtego kama hunu, jinasue, waila saumu zako hazina maana. Arafa utakao kuifunga haina maana, na kudhahi kwako pia hakuna maana. La maana kwanza kwako wewe, piga shahada, mtake msamaha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Naam.